Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zuchu na Diamond Platnumz. Kuna ile interview ambayo Zuchu bwana aliweza kuifanya, ilikuwa ni siku ya juzi, zimepita kama siku mbili hivi. Zuchu bwana aliweza kufanya interview pale kwenye Wasafi Media kwenye kipindi cha The Switch. Aliweza kufunguka mambo mengi sana, lakini kikubwa ambacho kilikuwa kilienda viral sana ni baada ya Zuchu bwana kukiri kwamba ni kweli alifanya fujo pale nyumbani kwa Diamond Platnumz baada ya ile video ya ile scene ya kwake Diamond Platnumz pamoja na Fantana wakikiss kwenye season au reality show ya Young Famous and African, au sio? Sasa ile kitu Zuchu iliweza kumfanya akapanic, ile tukio la Diamond Platnumz pamoja na Fantana kukiss, Zuchu iliweza kumfanya akapanic, akawa vunja vunja baadhi ya vitu nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu anadai kipindi anaiona hiyo video alikuwa mle ndani nyumbani kwa Diamond Platnumz akifanya usafi kwenye chumba cha Diamond Platnumz. So ni wapenzi. Kwa hiyo pale ambapo Zuchu anakaa labda siku mbili tatu anaenda kufanya usafi nyumbani kwa mpenzi wake, au sio? Ya, na sometime inawezekana wanakaa wote kwa kipindi kirefu. Sasa tunakumbuka kwamba ile story before Zuchu hajaweza kukiri kwamba ni kweli alifanya fujo, ile story Mange Kimambi alishagawahi kuileta na watu wengi walikataa. Kina Baba Levo walikataa, kina Juma Lokole walikataa kwamba bwana Zuchu hawezi kwenda kufanya fujo nyumbani kwa Diamond Platnumz kwa sababu yule ni mpenzi wake na wanapendana sana. So watu wakasema Mange Kimambi ni muongo na vitu kama hivyo. Lakini Mange Kimambi sasa baada ya Zuchu kuwa kukiri kwamba ni kweli alifanya fujo pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, Mange Kimambi bwana kiukweli alifurahi sana kwamba bwana watu ambao ni wateja wake wa kwenye app maanake ni kwamba wamefurahia au wamepata kuthibitishiwa kwamba Mange Kimambi hanaga stori za uongo. Mange Kimambi akaja akasema kwamba jamani, mimi sinaga stori za uongo. Haya, yule choko wa Wasafi aliyesema nimedanganya kuhusu stori ya Zuchu kuvunja vitu ana la kusema hadi sasa hivi. Manake Juma Lokole, Baba Levo na watu wengine. Anasema aombe msamaha kwa kujaribu kuniharibia biashara yangu, eti mimi nimewalisha watu matango poli. Yaani huu umbea mpaka nilijirekodi video kabisa kwa jinsi ambavyo nilikuwa nina uhakika nao asilimia 100. Maana ulitoka ndani kabisa. Alafu anatokea choko mmoja eti kisa yuko Wasafi, anaaminisha watu eti mimi nasema uongo, na kwa vile yuko karibu na familia ya Diamond Platnumz watu wakaamini nimedanganya. Sinaga stori za uongo mimi. Anasema vitu vilivunjwa na management ya Wasafi, wanamlipisha deni la milioni 200. Unaona bwana. So lakini hili deni Zuchu aliweza kukataa akasema sio kweli. Management yake iko vizuri, inathamini, lakini pia inaelewa situation ambavyo jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo maana yake Zuchu alisema kwamba hawezi kulipishwa hiyo milioni 200, sio kweli, ni stori za uongo. Lakini Mange Kimambi anakuambia kwamba ni kweli Zuchu alivunja vitu na management ya Wasafi inamlipisha deni la milioni 200. Kaambiwa vitu alivyovunja ni vya kampuni ya Wasafi na sio vya Diamond Platnumz, na wao wanadili na wao waendelee na mapenzi yao, ila mali za kampuni zilipwe. Anasema so kila show anayofanya kwa sasa, kila dili analolifanya kwa sasa anakatwa taratibu taratibu mpaka atakapomaliza deni. Maana alichakaza nyumba, unaambiwa nyumba aliacha kama Kosovo. Anasema kwamba paka kwenye app yangu kulikuwa na wajinga wanaocomment Mange Kimambi ni muongo, nimepita kwa Diamond Platnumz pako shwari. Wengine anasema kwamba tupe ushahidi ndo tuamini. Nyie, mimi ndo dada wa taifa bwana, nikisema nimesema. Anasema yeye ndo dada wa taifa, akisema amesema. So huyu hapa akaja akasema kwamba Mange Kimambi upo faster kuwazidi Wasafi wenyewe. Ulikuwa unaangalia interview nini? Anasema kwamba na nimesema Mange Kimambi wakisikia tu lazima Amshushue Juma Lokole. Tatizo Juma Lokole anataka kuwa wewe lakini anasahau wewe ni dada wa taifa. Ndio maana kila kitu unachokisema huwa anapinga, ila mwishoni anakuja kushushuka. Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba mimi siwezi kuangalia TV za Tanzania live. Wafanyakazi wangu walikuwa wanaangalia wakanitumia faster. So ndio hivyo. Yakaja akasema hiyo kwamba hiyo neno faster huwa inanivunja mbavu. Yakaja akasema dada wa taifa ni mmoja tu. Kwa sababu kwamba kuanzia sasa nitakuwa nakusikiliza wewe dada. Yakaja akasema kwamba naomba niwe mmoja wa wafanyakazi wako basi. Kwa sababu kwamba kwani ukiangalia TV za Tanzania ni dhambi? Anasema si ukubali tu kuwa ulikuwa unaangalia interview jamani. Huyu akaja akasema kwamba we mbea, madhaifu yako huyatoi. Anasema dunia hii jamani, pesa zipo tu. Anasema kwamba zitakufurahisha kwa maisha ya dunia tu, lakini mbinguni je, itakuwaje? Yakaja akasema pia kwamba hawezi kuangalia TV za Tanzania, labda hana access. Kwa sababu kwamba akasema hawezi kuangalia live, lakini na sio vinginevyo. Huyo akaja akasema wambea lala. Huyo akaja akasema kwamba ila I feel kind sorry to Zuchu, matukio ya Diamond Platnumz yataisha kweli? Mbona kama anamfanyia hivyo alafu anamnunulia vitu vya thamani, amsamehe tu. Kwamba mbona kama anamfanyia hivyo alafu anamnunulia vitu vya thamani anamsamehe. Anafanya tukio lingine anamnunulia zawadi anamsamehe. Anasema kwamba dada wa taifa, anasema kwamba dada wa taifa la wana wa Tanzania. Anasema hii ni health relationship au Zuchu naye anavumilia tu. Anasema labda anachokitafuta hasa kwa Diamond Platnumz hajakipata nini? So huyu hapa anamuulizia dada wa taifa kwamba je, hivi mahusiano haya Zuchu na Diamond Platnumz vipi, yako vipi jamani?